Mtazamaji wa KTV TZ Online, tumefika hapa Maruhubi katika shehia ya Mwembe Makumbi, pahala ambapo maji yamefurika kweli kweli na baadhi ya wakazi wapo katika maeneo haya bado wanaishi, lakini kwa taarifa tu ni kwamba wengine wao wamehama kutokana na maji haya ambayo yanaleta hatari kubwa sana. Moja ni nyumba kubomoka, lakini pia maradhi kama vile kipindupindu. Tunafahamu hivi sasa dunia inapambana na ugonjwa wa korona, lakini tusichukue tu tahadhari ya korona tukaacha masuala ya maji, kwa sababu mvua ndizo zinanyesha hivi sasa. Kwa hiyo tuchukue pia tahadhari ya mafuriko pamoja na ugonjwa wa kipindupindu, nayo itakuwa ni muhimu sana. Tumefika hapa Maruhubi kuzungumza na wananchi ambao wamebaki, ambao hawakuondoka kutokana na maji haya. Wao wamebaki kuweza kujua ya kwamba wamechukua tahadhari gani kuhakikisha ya kwamba wanabaki salama katika hali hii ambayo mvua inanyesha kila siku. Mimi ni Sauti Byego, niko na Abdallah Juma katika kuletea taarifa hii ya maji haya kutoka katika shehia hii ya Mwembe Makumbi. Twende pamoja.
Tahadhari kubwa ni kuhusu sisi wenyewe, tunatakiwa tuwe makini katika masuala ya kutupa takataka katika maji, sababu takataka zinasababisha pia mkwamo wa maji, maji kwamba yasiende katika sehemu husika. Sababu tunaona huko kuna mtaro ulichimbwa, lakini kwamba unaona sasa hivi kutokana na kujaa kwa taka na mambo mengine kumpelekea ule mtaro usiweze kusukuma maji. Kwa sasa hivi na washauri wananchi wenzangu ambao wanakaa katika sehemu hii tuwe makini sana katika kutupa taka katika mitaro, lakini pia vile vile tuwe makini sana katika kuchimba chimba masuala ya michanga, kwa sababu unapochimba chimba pia unasababisha mmomonyoko katika masuala ya nyumba pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo na wasihi au na wanasihi wananchi wenzangu kwamba tuache mambo haya kutupa taka pamoja na kuchimba chimba ovyo michanga katika mazingira kama haya.
Tunaomba wa ngazi za juu watufikirie, tumechoka kustahamili na sisi bado ni wanyonge. Kwa hivyo watupe msaada, japo uwezo kama upo, watuhamishe, watutafutie kama sehemu, maana sisi kununua viwanja saa hizi uwezo wetu ni mdogo, ni hafifu, na hali maji tumestahamili zamani, lakini uwezo mdogo wa kuhama, maji yanatuasiri na yanaendelea. Na siku zote natumai serikali inakuja kutukagua kwa kila muda wa maafa yanapotukutia, si leo wala si jana. Na maombi haya natumai hata karibuni tumeyaweka maombi vile vile, wamekuja kutukagua na akatupa vielelezo kuwa tutafikiria hatima, tutaletea misaada kusafisha mtaro. Tukaambia vile vile sisi kwa kusafisha mtaro hatuwezi bila kushirikiana na serikali. Kwa hivyo tunaomba watutatulie hili suala, watuweke bayana na sisi tupate faraja kama wenzetu walivyojengewa kama mitaro. Pana uwezo wa kuwezekana kujengewa mitaro, tujengewe. La hapana uwezo, ina maana sisi tuhamishwe. Kwa hivyo nao watupe msaada angalau japo viwanja tujitegemee wenyewe kujenga. Pia tuko tayari. Ombi hili tunaomba serikali liwe ni kilio chetu, watusikilize na sisi tufarijike.
Je, hali halisi ya mtaa ule ipoje na kama serikali imechukua hatua gani?
Mtaa ule walioingia maji ni zamani sana, panakaa maji na kila akitokea vile sisi tunakuwa tunapeleka taarifa wilayani, na wilaya huwa inakuja inakagua, au kama panapo msaada wanakuwa wanapewa misaada
Je, swala zima la kuhama wale wananchi mlishawahi kuwapa labda tahadhari yoyote kwamba muhame maeneo haya?
tunawapa. Jamani, ikifikia wakati wa wingu, wakati wa mvua, mtafute sehemu mkajihifadhi mpaka imalizike mvua. Kwa hivyo inakuja mvua ile, inapoanza wingu tu, wanapotuambia wanahamisha mizigo yao, wanapeleka katika sehemu nyingine ambayo ya kuhifadhi mizigo, halafu na wao wenyewe wanakuwa wanalala sehemu hizo.
Je, katika swala zima la mtaro, kwa sababu tunaona sehemu mbalimbali mitaro inajengwa, je, kwa maeneo yale swala la mtaro limekaaje?
Mtaro serikali ishaleta wataalamu. Hawa China wanaojenga mitaro washakuja pale, washapima, na maelezo ya serikali utakuja kujengwa mtaro wakati wowote, lakini kwa sasa hivi kuna majukumu mengi ya mitaro. Kwa hivyo kuliko anzwa ni huku, kukimaliza huko wanakuja hapa, mpaka nambari zimetiwa mle za inamopita huo mtaro.
Labda mwisho una maneno gani kwa wananchi ambao wanaishi katika maeneo yale?
Maneno nasema tuvumilie kwanza, tuvumilie kwa ajili ya kwa itapokuwa tayari serikali itakuja kutengeneza pale ili maji yasikae. Na hilo likija tulikubali na tulipokee.
Tutakavyoambiwa na serikali, kama ni kuvunjwa nyumba baadhi, basi tukubali, zitatafutwa na sehemu nyingine, watapewa, watahamia, lakini ili mradi tuondoe hii kadhia ya maji hapa. Serikali mbona iko mbioni?
Sawa, shukrani. Na mtazamaji wa KTV TZ Online, bado tupo maeneo haya ya Mwembe Makumbi katika sehemu hii ambayo maji yamefurika katika maeneo mbalimbali, huku tukiona baadhi ya wananchi wakiwa bado wanaishi katika maeneo haya licha ya kuwa wanachukua tahadhari mbalimbali. Lakini swala kubwa ni kwamba maradhi ni jambo baya sana, na hivi sasa dunia kama nilivyokueleza kwamba inapambana na maradhi ya corona, lakini tusibezi tu katika corona tukasahau maradhi mengine pia kama vile kipindupindu. Ni homa ambayo husababisha maafa pia kwa hapa Zanzibar, tunakumbuka pia yaliwahi kutokea. Lakini mvua hizi zimeleta madhara mbalimbali, na madhara hayo ni pamoja na mmomonyoko, lakini pia ubovu katika baadhi ya maeneo, nyumba zimeanguka kama ulivyoona katika baadhi ya maeneo tuliyopita. Hii ni kutokana na mvua ambazo zinanyesha mara kwa mara katika kipindi hiki. Lakini bado kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kama hivi unavyoona kuhusiana na swala zima la mchanga. Watu waga wanachukua fursa pindi mvua zinaponyesha kukusanya mchanga katika maeneo mbalimbali kuhakikisha kwamba wananufaika na mchanga huo kwa kwenda kuuza au kujengea pia. Lakini swala hili la uchukuaji wa michanga husababisha maafa pia, ikiwemo pia mmomonyoko wa ardhi. Unaweza kukuta kwamba sehemu ambayo mchanga unaotoa unaacha shimo. Kwa hiyo tumefika maeneo haya pia tunaona maeneo ambayo watu wamechukua fursa hii ya kuweza kuchimba mchanga katika maeneo ambayo hayakuwa sahihi kwa ajili ya kuchimba mchanga. Kutoka hapa maeneo ambayo maji yametapakaa katika mtaa huu wa Maruhubi, mimi ni Sauti Byego, nilikuwa na Abdallah Juma katika kuletea matukio yote kwa siku hii ya leo.